Bwana, ile taarifa ambayo Simba waliweza kuposti kupitia mitandao yao ya kijamii ikiwa ni Facebook na Instagram, lakini pia kule Twitter kwamba saa 7 mchana ama saa 7 kamili wataweza kusimamisha nchi, basi wameweza kukamilisha ahadi yao, na jambo lenyewe sio lingine, ni kama vile ambavyo watu walikuwa wanaweza kutarajia kwamba sasa Clatous Chama anarudi pale Msimbazi. Habari zilizopo ni kwamba kupitia Instagram account ya Simba Sport Club Tanzania ameweza kuposti picha ambayo pia unaiona hapo juu na wakaweza kuachia ujumbe huu hapa: karibu nyumbani Clatous Chota Chama. Vipi komenti za mashabiki na wadau ambao wameweza kufuatilia peji hiyo ya Simba? Wanasema karibu tena nyumbani Chama, yani ugali kidogo nyama nyingi ndo utakachokikuta. Sasa hivi kuna kijana anaitwa Sako, hatukuambii kafanya nini, utamkuta humo humo uwanjani. Huyu anasema Chama balaa, huyu mwingine anasema walete, lakini mwingine anasema nacheka lakini naogopa pale Chama pembeni Morrison, pembeni Sako, katikati Bwalya, una Inonga nyuma Kapombe pembeni Shabalala pembeni Manula golini, jitu kutu nusu mtu nusu chuma, katikati una Mkude na Kanuti. Nyie hivi wanapumua kweli? Unapata wapi ujasiri wa kuongea hii Simba? Akachia emoji fulani za mikono za kunyosha mikono juu na kicheko. Huyu mwingine anasema amna mchezaji hapa. Huyu mwingine anasema safi sana mnyama mnyamani tabu kiko manyani tabu kiko pale pale. Anasema nguvu moja, akachia emoji za moto. Huyu mwingine anasema nyie hatari sana, anasema haya. Huyu anasema nice Simba Sport Club nguvu moja. Huyu anasema fujo sasa zipungue na tupumue. Oya we hatari bwana, comment ni nyingi, comment ni nyingi na siwezi nikasoma zote, ila ukweli ni kwamba Clatous Chota Chama sasa ni rasmi mali ya Msimbazi. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.